Kufufuka kwa Yesu hakukutangazwa na mwanadamu, alitangaza malaika wa Mungu. Tuna wajumbe aina mbili. Tuna wajumbe aina ngapi? Tuseme tuna wajumbe aina ngapi? Wa kwanza divine messenger. Divine messenger ni mjumbe kutoka mbinguni. Pili, human messenger, mjumbe wa duniani ambaye ni mimi na wewe. Kwa ilibidi tukio hili litangazwe na mjumbe kutoka mbinguni, divine messenger. Tukio la tatu linalotokea, Yesu baada ya tangazo anafufuka kutoka kwa wafu. Unaandika au unashangaa? Yesu anafufuka kutoka kwa wafu. La nne, wanawake wanakuwa wa kwanza kumtazama. Anawaambia nendeni Galilaya mtaniona wote. Wanawake mmepata neema sana kuhusu ufufuo wa Yesu. Mashahidi wa kwanza wanakuwa wanawake, wanawake wanakuwa mashahidi wa kwanza. Hilo ni jambo la nne. La tatu nimesema Yesu anafufuka kutoka kwa wafu. La pili, malaika anatangaza ufufuo wa Yesu. La kwanza, kaburi linapatikana liko wazi. Jambo la nne, wanawake wanakuwa mashahidi wa kwanza kushuhudia tukio hili nyeti. Hapa tupo Mathayo ngapi? Mathayo 20 ngapi? 28. La tano, wanafunzi wanapokea habari njema kwamba tuliyemsubiri amefufuka. Wanafunzi wanapokea habari njema. Wewe ni mpokeaji wa habari njema. Sita, Yesu anamtokea Mariamu Magdalene. Saba, anawatokea wanafunzi wake. Andika hayo mambo. Yesu anamtokea Mariamu Magdalene, alafu saba anawatokea wanafunzi wake. Siku hii ya leo. La nane, hofu inageuka kuwa furaha. Walikuwa na hofu, kweli Yesu atafufuka kama alivyosema. Baadaye hofu inageuka kuwa furaha. Jambo la nane, hofu inageuka kuwa furaha. Andika, yamebaki mawili. Hii ni siku ya leo. Sasa ilikuwa saa ngapi sikwambii, kwa sababu ni kasemina, kasomo hako, ka uchimbuzi. Hofu inageuka kuwa furaha. Tisa, kifo kinashindwa kumshika Yesu. Kifo kinashindwa, kifo kinakosa nguvu, kifo hakina nguvu kwako. Yale mafundisho yanayofundishwa na mitume na manabii wa uongo wa mafuta na maji, matapeli wale, anasema kwamba naona kaburi nyumbani kwako, toa sadaka ya kuondoa lile kaburi. Hakuna uhuni wa namna hiyo kwa aliyeokoka. Kifo hakina nguvu. Hii inamaanisha nini? Aliyeokoka ni marufuku kufa kiroho. Kwa nini? Sisi ni mwili wa Yesu. Yesu ni nani? Kichwa cha mwili. Sasa kama mwili umekufa, kichwa kiko sawa? Kichwa sinacho kimekufa. Sasa Yesu anaweza kufa?
Lugha nyingine, Yesu hakufa. Kifo kimeshindwa. Maana yake angekufa angebaki wapi? Kaburini. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Yesu wetu aliyetuokoa yeye hakufa.
Ni jambo gani lilitokea sasa kama hakufa? Ni jambo gani lililotokea?
Kama hakufa, ni jambo gani lililotokea? Unaweza kujibu? Agano. Unaweza kujibu? Kama hapa tunaona jambo la tisa, kifo kimeshindwa. Maana yake tafsiri nyingine, Yesu hakufa. Kwa nini hakufa? Yuko hai. Mtu aliyekufa ulishamuona tena duniani anaishi, anakula na ugali? Muniambie, mtu aliyekufa mlishamuona duniani anatembea tembea, anakula na ugali, anavaa na suruali? Hamjawahi kuona? Haijawahi tokea. Hata Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, hamjawahi kumuona hata nani kule Kigamboni kule anatembea tembea, hata anauza maharage? Mnategemea kumuona mtu aliyekufa leo aishi tena duniani? Mnategemea kumuona? Haiwezekani. Lakini kilichotokea kwa Yesu iliwezekana, haikuwezekana? Anaishi, haishi? Mungu anaishi, bado anaishi. Kitu gani kilichotokea? Yesu hakufa. Kifo kimeshindwa, amefufuka, ametoka kwa wafu. Maana yake yeye sio mfu, yeye yuko hai. Sasa ilikuwaje sasa kama hakufa? Ni kitu gani sasa kilitokea? Biblia inasema aliutoa uhai wake akautwaa tena. Amen. Kwa hiyo tuliyemwamini hajafa, yuko hai. Hapa nina ujasiri wa kutangaza na kusema ya kwamba waanzilishi wa dini zote wako makaburini, isipokuwa mwanzilishi wa imani yangu mimi na wewe. Sema kinyonge sana kama vile umekufa. Yuko wapi? Yu hai.